Mtazamaji wa Nia TV, tupo maeneo ya Chanika ambapo tupo na kijana ambaye amekutwa na mkasa ambao kutoka na damu sehemu za siri. Atatueleza kwa ujumla ni kwa namna gani ameweza kupata na janga hilo, na utakuwa mtangazaji wako mimi Selina Ngonge ambaye nitakuletea mahojiano hapa pamoja na kijana huyu ambaye alikutwa na mkasa huu katika maeneo haya. Jitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Jamal Saidi.
Jamal Saidi. Unaweza kutuelezea labda mkasa wako kwa ujumla jinsi ulivyokuwa?
Ya, naweza kuwaelezea. Kiukweli nina maumivu makubwa sana, na yote haya yamenikuta kwa sababu ya tamaa. Yaani leo naongea haya mambo nikiwa na maumivu. Pia napenda kuongea, napenda kuambia Watanzania pia na vijana wenzangu kwa ujumla, nitakacho kuongea hapa wakisikie na wajifunze kupitia mimi. Leo hii napata tabu sana sana kwa sababu tu ya tamaa ambazo zimenikumba ndani ya mwili.
Ilikuwaje mpaka leo tukio likakupata?
Mimi kiukweli, dada yangu, nilikuwa na mahusiano na mwanamke mmoja. Huyu mwanamke nilikutana naye katika mazingira tu ya utembeaji, tukafahamiana, tukazungumza, tukakubaliana, lakini aliniambia kwamba yeye haishi na mwanaume.
Kwa siku hiyo hiyo moja.
Yeah. Tukapeana namba za simu, tukawa tunawasiliana. Katika harakati za kuwasiliana, nikafika kwake, nikapajua anapoishi, akafika kwangu akapajua anapoishi.
Kwa muda gani yani mliweza mkakutana katika, alikupeleka kwake, labda mnaweza kukaa labda kwa miezi, kwa siku,
Ndani ya wiki kama mbili hivi baada ya kuwasiliana.
wiki mbili?
Yeah. Nikapafahamu kwake, tukawa tuna urafiki, tukaanza kudeti mimi na yeye. Na kama unavyojua mazoea yanavyozidi ukiwa na mtu, kwa hiyo tukawa tumeaminiana kiasi kwamba naenda kwake, anakuja kwangu. Kwake nalala muda wote, saa yote, kinapikwa chakula tunakula, natoa hii na maisha yanaendelea. Lakini kilichokuja kutokea, kumbe yule dada alikuwa na mwanaume anaishi naye, lakini mwanaume wake ni mtu wa masafa, huwa anasafiri kwenda Uingereza, anafanya mambo yake, next time anafanyaje? Anarudi.
Asa wewe ulijuaje kama ule msichana alikuwa na mwanaume mwingine?
Baada ya kunikuta haya, umeona? Basi tukawa tunaendelea kuishi, japokuwa sikuwahi kupata dodoso zozote kwa mtu yoyote kwamba yule mwanamke pale ana mtu ambaye anaishi naye, japokuwa anaondokaga kwa muda. Nikaishi naye kwa muda kama takribani miezi 4. Hatimaye nikapataga safari mia dharura, nikatoka nikaenda kwenye mizunguko yangu nje na hapa Chanika. Nilipo safiri, kumbe bwana yake alirudi. Kurudi kwa bahati mbaya nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya nguo zangu nilikuwa naziacha kule nyumbani kwake, akazifumania ikiwemo boxer. Katika harakati za kujua kuona ile boxer, akamuuliza mke wake, akasema tu kwamba kuna kijana, kuna shemeji yake mmoja ambaye yeye mwenyewe ndugu yule mwanaume anamfahamu, ndugu wa mwanamke, alikuja bahati mbaya akaoga, lakini akaisahau ile boxer kwa bahati mbaya pale ndani.
Dada ndio alikuwa anazungumza hivyo.
Mwanaume hakuweza kuliamini hilo swala, alimuitikia kwa sababu tu hakupata uthibitisho kamili. Baada ya muda alitoka nje na kuuliza majirani. Majirani wakamwambia sisi kuna kijana huwa anakuja na analala anakula, na tukahisi kabisa kwamba moja kwa moja kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi pale ndani tangia amie walikuwa hawajui kama huyu msichana mume wake ni nani.
Hapo hapo alipokuwa amekaa, anapokaa huyo dada.
Basi baada ya kuuliza akasema sisi tukajua huyu msichana ndo mume wake kwa sababu ni mtu ambaye kajimilikisha kabisa. Kwa hiyo leo unaposema kwamba wewe ulikuwa safari na ndo umerudi, kiukweli tunashangaa, lakini huyu mwanamke huwa anakuwa na mtu, na hata hivyo sijajua kwa nini siku mbili tatu hizi sikumuona.
Wapangaji wa majirani ambao walikuwa wanazungumza mambo hayo.
Wewe wanamwambia basi ndugu yangu yule akachokifanya sasa kuchukua ile boxer na kwenda kuamua kufanya vitu vya ajabu. Basi mimi kipindi niko safari nikaja kuona matatizo ya ghafla katika sehemu zangu za siri. Nikikojoa mkojo kuanzia mwanzo wa mkojo hadi mwisho zinatoka damu ambazo zisizokata. Ikafika stage mpaka unaamua kuvaa vitambaa kwa niaba ya kuzuia ukiwa unataka kutembea, kwa sababu ni muda wote zinatoka katika sehemu za siri. Kiukweli
Ilichukua muda gani labda mpaka ile tukio linatokea, yani ndio unalishuhudia tukio labda muda gani?
niliposafiri nilikoenda nilikaa kama wiki moja, kwa sababu nilikuwa na mpango wa kukaa wiki mbili nilikokwenda. Nilikaa kama wiki moja tu, mwisho wa siku na matatizo kama hayo yakatokea. Na sikuweza kujua ni tatizo gani kwa haraka haraka, nilichojua ni ugonjwa kama ugonjwa. Nikaamua kufanya safari ya kwenda hospitali ili kujua ni nini kinanisumbua. Mahospitali nimetembea sana, nimepewa dawa nyingi, nimepoteza gharama, lakini sikuweza kupona.
Kuna baadhi ya watu na washauri na wazee pia waliniambia kwamba kama inawezekana niangalie na upande wa pili, labda kuna matatizo mengine yametokea bila kujua, kwa sababu dunia hii ina mambo mengi pia. Ndipo nilipochukua jukumu la kwenda kwa wataalamu waganga wa jadi ili waweze kuliangalia tatizo, na kweli nilipofika pale, baada ya kutazamwa, ikaonekana kabisa yule mwanamke niliyekuwa natoka naye mume wake amerudi na kugundua matatizo yote, na kugundua mkasa wote, mahusiano yetu ya mimi na yeye, na kuamua kufanya vitu vya ajabu. Na baada ya kuongea hivyo, ikasemekana ili mimi niweze kupona ugonjwa huo ni lazima nimfuate yule mwanaume wa yule msichana aweze kuja pale mbele kwa mganga, aongee mbele ya mganga kwamba mimi huyu mtu nimemsahau, ndo ndipo itakuwa dawa yangu mimi ya kupona.
Hapo kipindi chote ambacho upo na maumivu hayo, labda huyo msichana uliokuwa naye, labda ushawahi kuwasiliana naye au bado mnaendelea, mpo kwenye mahusiano au mshaachana?
Tulikuwa kwenye mahusiano, lakini tangia nimeondoka na mume wake aliporudi, huwaga na tabia ya kuficha ile line ambayo mimi nawasiliana naye. Baada ya kuona kwamba mwanaume amerudi na kwamba nikipiga simu itakuwa ni shida kupokea kwa sababu tayari wako wawili mle ndani. Kwa hiyo nikawa nampigia kwenye simu huwa hapatikani kwa sababu nilikuwa naumwa nikiwa tayari niko nje na maeneo yale ambayo nilikuwa naishi. Basi nilipopata hayo matatizo na kwenda kwa mganga, nilipogundua hivyo sikuweza kurudi kwa kuwa tayari nilikuwa katika harakati ya hali mbaya na sikuwa sina uwezo wa kutembea umbali mrefu kwa sababu nilikuwa napata maumivu na matatizo kama hayo ambayo yametokea.
Tuendelee.
Siwezi kutembea, huwa naweza nikaeka hata michirizi ya damu ninapokuwa njiani. Kwa hiyo huwa nashinda ndani, kila kitu nafanyiwa ndani. Nikitoka nikwenda chooni na kutoka sometime nasikia aibu watu wakinitazama. Watu hawakuwa wanajua ni shida gani ninayo, lakini wanajua tu ni matatizo, lakini ndio hivyo dadangu. Lakini kiukweli yalionikuta mimi makubwa, na mpaka dakika hii ninavyosema hapa sijapata dawa yoyote, mpaka malipo bado naendelea kuumia na nawaza, kwa sababu sina uwezo wa kumwambia yule muhusika kwamba nina shida hii na mimi ndo sababu mpaka na yeye ndo sababu mpaka imetokea hivi, kwa sababu unapoenda kujikaribisha kumwambia muhusika kwamba mimi ndo sababu ya kufanya hivi na hivi, unaweza ukatengeza matatizo mengine.
Lakini si ndio dawa yako ya kupona?
Ndo dawa yangu pia najua. Sasa nashindwa kumuingia yule ndugu yangu kumwambia hali halisi niliyokuwa nayo. Yaani hapa naumia kweli na maumivu makubwa kiukweli, na sijui nitaponaje.
Pole sana.
Asante dadangu.
Pole. Sasa kwa upande wako unatoa ushauri gani labda kwa vijana wengine ambao wana tabia kama hizo, kuchukua wanawake za watu bila kujua?
Kiukweli naweza kuwashauri kwamba yani kama anagundua kwamba anatoka na mwanamke ambaye hana mume, yani aache hiyo kitu mara moja, kwa sababu ni sio vizuri. Kwanza cha mtu sumu, cha mtu mavi, nimeamini. Japokuwa mimi sikujua kwamba nini yule mwanamke alikuwa na mtu, lakini yamenikuta inaweza kusema kwa bahati mbaya, kwa sababu mwanamke yule nilikuwa natoka naye alinificha, hakuniambia ukweli. Laiti angesema nisingeweza kutoka naye hata siku moja. Na kama mtu ana tabia hiyo, au ukiona unatoka na mwanamke usiyojua na mtu, wajitahidi kuchunguza, kwa sababu wanawake wengine wanaishi lakini wanaume zao wanakuwa masafa katika harakati za utafutaji, yasije yakawakuta kama yalionikuta mimi. Nateseka sana leo hii.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Nia TV, huyu alikuwa kijana ambaye ametuelezea mkasa wake ambao alikutana nao kutoka na damu sehemu za siri, ambapo tukio hili linatokana na kutembea na mke wa mtu bila mwenyewe kufahamu au bila mwenyewe kujua. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Selina Ngongi, tukutane wakati mwingine na siku nyingine tukiwa sehemu nyingine na mtu mwingine, tukujua zaidi mambo gani yanatokea katika jamii yetu na katika maeneo yetu tunayoishi, na tuna vipi, jinsi gani ya watu kuwasaidia, jinsi gani tuweze kuwaonyesha na tuweze kuelimisha kwa ujumla kutokana na matukio ambayo wanaopitia katika jamii zetu. Kwa heri.